Aliyoyapanga lazima yatimie.
Jaria abangite no mwanka jakinyanire.
Tunataka kushikana na hilo neno
Turienda kwigwatania na ruteto ruu narua, turienda kuromba tina inya ina witikio.
leo. Tunataka kuomba, sio kwa nguvu, ni kwa imani. Mungu amenena, alitendea Joseph, ametendea wengi, amekwambia kuna kitu atakufanyia,
Mwathani akwaria na nathithire Jusufu, nathithiritie baingi baria twije na kinya ugwa gukura kwigua agakuthithiria na miaka mingi nikurukite utiona jekinyanira narua jagakinyanira.
na miaka mingi imepita, haujaona kikitimika. Leo kinatendeka. Sema amen.
Amen.
Sio mambo ya muujiza Mungu anafanya.
Te mantu jake Murungu akathithia.
Kama kuna kitu umekuwa ukiomba
Kethira gwi gintu ithiritwe ukiromba na gitithiritwe gikinyanira na i gintu gikiega na gita giakumithia Mwathani Murungu,
na hakijatimia, na ni kitu kizuri, ni kitu ya kutukuza Mungu, ni kitu ya kufanya jina lake liinuliwe zaidi,
ni gintu gia gutuma riitwa ria Murungu rikumithua muno, ni gintu gia gutethia bangi,
ni kitu ya kusaidia wengine, ni kitu ya kufanya kanisa liinuke, ni kitu ya kuinua mahali unafanya kazi,
ni gintu gia gutuma kanisa yukira, ni gintu gia gutuma na aria ugutira ngugi gukira,
ni jambo ambalo linatukuza Mungu.
ni untu bwa gukumithia Mwathani Murungu.
Njoo mbele.
Njo na mbere aja ugatinda watinda utega chore njo na mpwi kanya kau Mwathani aejana na untu bwaku.
Usiangalie hata marafiki zako. Hiyo story endelea kubembelezana. The Lord wants you to tap the blessing.
Mwathani kuri antu bakwenda baithukiri itharimo biao.
Hata kama ni ugonjwa umekuwa kusumbua, hata kama ni ugonjwa, Mungu wetu sio mchezo.
Yes, kinya thwi murimo Murungu wetu to muchetho.
Nimesema yeye ni daktari wa madaktari, anaponya magonjwa yale hayawezekani.
Ndauga wei murigitani wa arigitani, akoria mirimu yonthe iria iremete nya mandagitari.
Kama kuna mtu amekusumbua kwa kijiji sana,
Kethirwa kwina muntu uguchumburite nya nturene, ndienda umire aja, nurombete nunogete, njo aja.
umeomba umechoka, umeomba umechoka, njoo hapa. Kama kuna kitu umekuwa ukiambia Mungu nipe
Kethirwa kuri untu withiritwe ukira Mwathani nthithiria nikenda ngokumithia bwega na gintu kiu utithiritwe ugikiona, njo.
ili niweze kukutukuza vyema, na umekuwa haujakipata, njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
I believe tumefika.
Mbije twakinya
Tufunge macho, tuinue mikono, tuseme tu kwa njia rahisi namna hii.
tuinge metho jetu, tukire njara cietu, tuge na njira ikuitu ucu
Utarudia nyuma yangu.
tugacokera migambo iria akauga twite.
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
twasimama kwa madhabahu yako adhuhuri ya leo,
twasimama kwa madhabahu yako adhuhuri ya leo
tukisema ya kwamba wewe ndio Mungu,
tukisema ya kwamba wewe ndiwe Mungu,
hakuna mwingine aliye kama wewe.
hakuna mwingine aliye kama wewe.
Wewe ndiye muumba wetu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio ulituumba, wewe ndio umetuongoza mpaka tukafika mahala hapa.
Wewe ndiwe Muumba wetu, wewe ndiwe Baba yetu, wewe ndiwe ulituumba, wewe ndiwe umetuongoza mpaka tukafika mahali.
Wasema ni asante Jehova kwa yale yote umetutendea.
Sema ni asante Jehova kwa yale yote umetutendea.
Ni asante Jehova kwa sababu ya uongozi wako, kwa sababu ya mapenzi yako kwetu.
Ni asante Jehova kwa sababu ya uongozi wako, kwa sababu ya mapenzi yako maisha yetu.
Wasema ni asante Mungu kwa sababu ya sisi kuwa hai.
Sema ni asante Mungu kwa sababu ya sisi kuwa hai.
Wajua ni wengi walitaka kuona siku ya leo na hawakuweza.
Najua ni wengi walitaka kuiona siku ya leo lakini hawakuweza.
Jehova umetuwezesha.
Jehova umetuwezesha.
Hivi sasa Jehova, twasujudu mbele zako tukisema wewe ndio baba yetu, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio mlinzi wetu, wewe ndio kiongozi wetu, wewe umekuwa daktari wetu.
Hivi sasa Jehova, twasujudu mbele zako tukisema wewe ndio Baba yetu, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio mlinzi wetu, wewe ndio kiongozi wetu, wewe umekuwa daktari wetu.
Asante Jehova kwa kutupenda.
Asante Jehova kwa kutupenda.
Hivi sasa Mungu wangu, nainua mikono yako mbele yako nikisema hakuna mwingine aliye kama wewe.
Hivi sasa Mungu wangu, nainua mikono yangu mbele yako nikisema hakuna mwingine aliye kama wewe.
Nimejaribu, nimeshindwa.
Nimejaribu, nimeshindwa,
Nimeenda kila mahali na nimekosa.
nimeenda kila mahali na nimekosa.
Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe.
Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe.
Ninaposujudu mbele zako adhuhuri hii,
Ninaposujudu mbele zako adhuhuri hii, Jehova, ninaomba
Jehova, ninaomba uweze kunisikia huruma,
uweze kunisikia huruma,
maana ila wewe siwezi.
maana bila wewe siwezi.
Hivi sasa Jehova, ninakukabidhi mahitaji yangu mbele yako.
Hivi sasa Jehova, ninakabidhi mahitaji yangu mbele yako.
Jehova, ninaomba ukapokee mahitaji yangu hivi sasa.
Jehova, ninaomba upokee mahitaji yangu hivi sasa.
Hapo tunaomba tunyamaze. Taja hitaji lako kwa majina ndani ya moyo wako, usiongee.
Weta ubatu ukaria ndenda ubatu bwi na bubugwete na nkoro eku na witikio na ukaria riitwa ria Yesu.
Nenkera Mwathani ubatu bunene
Patia Bwana hitaji ambalo liko ndani ya moyo wako polepole pasipo kuongea.
na
Imwe gukira na kwira Mwathani jagu ukwenda na nkoro eku ukiri ou.
Tutaendelea. Baba Mwenyezi,
Baba Mwenyezi,
tumekabidhi mahitaji yako mbele zako.
tumekabidhi mahitaji yako mbele zako.
Tunaomba Jehova Baba yetu
Tunaomba Jehova Baba yetu
uweze kututimizia mahitaji yetu,
uweze kututimizia mahitaji yetu,
sio kwa sababu ya mapenzi yetu,
sio kwa sababu ya mapenzi yetu,
lakini kwa sababu ya utukufu wa jina lako.
lakini kwa utukufu wa jina lako.
Tunyamaze sasa niweze kushukuru. Ewe Baba Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi,
Iguru Mwathani Murungu Mumbi wa nthi na iguru,
asante Mungu kwa sababu ya kunitumia adhuhuri ya leo,
ibwega no tubontumira thaa inyanya ici Mwathani,
ili Mungu niweze kujulisha hao wapendwa
nikenda nkomba kumenyithia endo baba
ya kwamba ulichopanga ndani ya maisha yao lazima kitatimilika.
ati kiria wabangire uturone bwao no mwanka gigakinyanira.
Hii siku Jehova, najua ni wewe ulipanga.
Tukwije Mwathani mbiji gwo ubangire.
Jehova, umenitumia kunena neno lako,
Mwathani mbiji Mwathani untumira kwaria kiugo giaku,
na Jehova, kupitia neno lako
na nandi gukurukira kiugo giaku Jehova,
au washirika wameleta mahitaji yao mbele zako.
endo baba Mwathani bakureta mobatu jao kiri we.
Jehova Mungu, unajua kila mmoja ameleta hitaji gani.
Mwathani mbiji o muntu o muntu ubatu buria aretete.
Kwa niaba yangu mimi mwenyewe siwezi nikayataja,
Antune akwa ntiumba kuja gweta,
lakini Jehova Mungu kuna kitu amekuambia.
indi Mwathani kuri guntu bakugwetera.
Hivi sasa Jehova, kwa sababu ya neno lako,
Na nandi no tuba kiugo giaku Mwathani,
ninakuomba Mungu wangu, kwa niaba ya neno lako Jehova,
ngakuromba uju Murungu okwa, nontu ni ruteto rwaku
kakutana na mahitaji ya hao wapendwa.
gacemania na mobatu ja endo baba.
Kama kunaye alikuwa na shida imemsumbua miaka mingi, Mungu,
Ethirwa kuo withiritwe na thina musukumite igita riraja, ndaromba ati Jehova
naomba ya kwamba Jehova uweze kukutana hilo hitaji kwa utukufu wako.
umbe gucemania na ubatu buu nontu bwa ukumu bwaku.
Kila mmoja ameleta hitaji lake mbele yako,
Wonthe akureta ubatu bwawe kiri we,
nami Jehova pamoja na mtumishi wa Mungu
na ni amwe na nthumba ya Mwathani Murungu twagwatana njara cietu
twashikana mikono yetu tukisema ya kwamba Jehova, kwa maana sisi ni vyombo tu,
tukiugaga atiri Mwathani, nontu twi turi bialagi tu,
tunaomba ya kwamba Mungu, kwa utimilifu wa neno lako uweze kukutana na mahitaji ya hao wapendwa.
turiromba atiri Mwathani nontu bwa gukinyanira gwa kiugo giaku ucemanie na mobatu ja antu baba.
Siku ya leo Mungu, tunapoinua mikono yetu mbele zako, tunaomba ya kwamba uweze kututembelea, kakutana na mahitaji yetu zote siku ya leo,
Tukwira narua Mwathani, riria tukiritie njara cietu mbere twaromba Mwathani uturiungire, cemania na mobatu jetu twinthe muthenya narua, nontu Murungu
kwa maana Mungu, sio kwa mapenzi yako watu wako kukaa wakilia.
ti nontu bwa wendi bwaku antu baku bakaraberera, utumbite tukare na kugwirua,
Umetuumba tuishi kwa raha, lakini ule mwovu shetani ametuingilia mpaka tumesahau nafasi yako.
indi uria mwikoma na tutonyerete mwanka tworirwe kanya gaku.
Kwa hivyo Jehova, hivi sasa kama ni mipango ya yule mwovu shetani kusumbua maisha yetu, twakuja kinyume na hiyo mipango ya shetani sasa katika jina la Yesu, na tukisema kutoka sasa tumemkemea yule mwovu shetani atoke kwa maisha ya wapendwa katika jina la Yesu Kristo, aliyesimama kinyume na wao, aliyesimama kinyume na mahitaji yao, twaja mbele zako tukisema huyo mwovu shetani amefika mwisho katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
O Mwathani nandi ethirwa mibango ya uria mwikoma guchumbura uturo bwetu, tukwija giutate na mibango eu giutate nayo riitwa ra Jesu. Twauga nandi kuma nandi tukugondokera uria mwikoma aume uturone bwa baba riitwa ra Jesu. Uria urungamite giutate nabo, uria urungamite giutate na mobatu jao, tweja mbere eku nandi tukiugaga uu mwikoma na akinyite muthia riitwa rĩa Murungu Baba na Mutana na Kirungu Mutheru,
Na wapenzi wote na wapendwa waseme amen.
na endo ba Mwathani twithe tuge amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Turingira Jesu mpinjaga na gituma gĩkĩtheru,
Pigieni Bwana Yesu makofi
ringira Jesu mpinjaga nkuruki na gĩtuma gĩkĩtheru mbere ya Mwathani nontu
na kelele na shangwe, kwa maana Mungu ametimiza.
Mwathani agũgũkinyaniria.
Usitoke hapa ukiwa na doubt kwa mawazo yako.
wĩna doubt. Wĩna kukua ni mambo baadaye akapitika.
Hili jambo litafanyika ama halitafanyika?
Ukisikia sauti kama hiyo, ikemee katika jina la Yesu Kristo.
Waigua katika kau, ondokera kaju kau riitwa
Kwa maana ni mwovu shetani anataka kuchukua kile Mungu ameshafanya.
No tuikomo kwenda kujukia kila mwathani ugetikiria.
Usiitikie. Mtumishi wa Mungu, naomba wapigiwe chorus moja moto moto, washangilie na muendelee na ibada.
Yes. Amen.
Thank you very much.
Amen. Amen.